Naam, shalom mpenzi mtazamaji wa Wemusic. Kama kawaida leo tuko katika jiji la Arusha na hapa nipo na kiongozi wa Shangwe Voices ambaye ataongea mambo mengi, lakini zaidi sana ningependa kutamani kufahamu kuhusiana na historia ya Shangwe Voices. Niko na brother Elda Tora G. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina kaka.
Mungu akubariki sana kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante, tunambariki Yesu anayetuwezesha.
Aha. Wewe ndio founder wa hiki kikundi na unaweza ukatupa kidogo historia ya kikundi hiki toka kimeanza hadi sasa hivi kina miaka mingapi na mambo ambayo yako ndani yake?
Sawa, huu ni mwaka wetu wa 5, huu ni mwezi wa 10, ni kama mwaka wetu wa 5 na miezi 4 sasa.
Ndiyo.
Na tunamshukuru Mungu, tulianza mwaka 2012 tarehe 8 mwezi wa 4. Kwa hiyo hata sasa tuna umri wa miaka 5 na miezi hiyo niliyoisema. Kwanza kwa kikundi hiki kwa kweli ilikuwa ni wazo ambalo naweza nikasema ni Mungu aliweka ndani yangu, lakini baadaye kuhakikisha jambo hili linatokea ndipo nilipomleta kwenye wazo hili ndugu yangu, mdogo wangu, rafiki yangu Jimmy. Tukakaa chini, tukakubaliana, tukasema kuanzia sasa tokea hapa tutembee na kuitenda huduma hii kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye leadership ile ya juu kabisa niko mimi pamoja na ndugu yangu Jimmy James Kimutuo ambao ndo tunaisimamia huduma hii. Tunamshukuru Mungu. Kazi hii imekuwepo, lakini haikuwa kazi rahisi sana. Ina changamoto nyingi. Wakati wowote alipotokea matatizo ndani ya timu au vyovyote vile, tunajua ni kwa sababu ya kile kitu ambacho tunamfanyia Mungu, na matatizo yale ni kwa sababu tu sasa ya upinzani tunaopata kutoka kwa upande wa adui ili kazi hii isisonge mbele. Lakini tunamshukuru Mungu Jehova ambaye ameendelea kutufanikisha. Leo ni miaka 5. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Hata kama utatuangalia ukatuona hatuna mafanikio ya wayo yoyote ile kwa namna yoyote ile, lakini tu ile tu kwamba bado tupo. Yani sisi ni mafanikio makubwa sana. Timu nyingi zinaanza mwezi, wakijitahidi miaka zinatoweka, lakini sisi kama timu kwa kweli hata tu ile kwamba tumekuwepo na tupo leo, tunambariki sana Jehova kwa umri huu tulioko nao wa miaka.
Amina. Na umesema kwamba mna umri wa miaka 5 na najua vikundi vingi vimekuwa na changamoto ya kuanzishwa na kufa. Nini siri ya mafanikio yenu kuwekwa hadi sasa?
Siri ya mafanikio yetu, kwanza mimi naweza nikasema pamoja na vision na mission tulionayo, ambayo hiyo ndio inayotupa kuwa pamoja, kutukusanya pamoja na kuangalia target. Lakini ndani ya team pia tunazingatia sana discipline. Ukiachilia mbali discipline, tunazingatia sana support kwa individual ministers. Timu hii inaundwa na watu ambao ukiwasimamisha, kila mtu ni kama solo artist. Kila mtu anaweza akafanya project, anaweza akaitisha watu wakaja, anaweza akafanya concert yeye mwenyewe na hivyo. Kwa hiyo tunatiana kwanza moyo sisi kwa sisi. Tunahakikisha kwamba kuna wakati kabisa tunakuwa na break, tunaitaga sabbatical leave. Mahali wakati ambapo tunawapa watu kufanya individual ministries. Na si tu kuwapa nafasi, lakini when it comes to team member individual ministry, tunahakikisha tunampa full support. Na hiyo imeendelea kutuweka, hiyo imeendelea kutuunganisha, hiyo imeendelea kutufanya tuwepo mpaka wa leo. Hayo ni machache tu kati ya mengi tunayoyafanya ili kutufanya tuendelee kwa pamoja, lakini hatuachi kumwomba Mungu wakati wote.
Amina.
Kuna wakati kama kiongozi unafika unachoka kabisa, lakini unamkumbusha Mungu, unamwambia Mungu, lile wazo lilileta wewe, kama bado hii timu inastahili kuendelea kuwepo, tufanye tuweko. Basi unaona timu inaendelea kusimama hata leo.
Amina. Wow. Hongera sana kwanza kwa hayo yote ambayo umeongea. Lakini leo mmezindua albamu yenu ambayo inaenda kwa jina la Sauti, ambayo ni DVD ambayo mmeifanya. Baada ya DVD hii kuzindua ni CD.
Ni CD. CD.
Sio DVD.
Sio DVD, hii ni CD.
Ni CD.
Hii ni CD.
Aha, baada ya hii CD tunategemea kuna project gani baada ya CD ambayo tunaweza kuipata kutoka kwenu?
Okay. Baada ya hii CD, mwisho wa mwezi wa 11 tunaanza production, tunaanza kufanya DVD ya hii kazi. Hii kazi tumeifanya live studio na tutafanya unplugged live video ili kuweza kupata ile test ya liveness tulioifanya studio, na tuko kwenye matayarisho hayo, na lengo la kuiweka leo kwa watu ni ili pia kuweza kupata support ya kuweza kuja Kutusaidia ku raise hiyo financial base kwa ajili ya kufanya video yenye ubora wa hali ya juu sana. Tunataka tufanye kitu ambacho kitakuwa very quality, kitamheshimisha Mungu, kitaheshimisha timu, kitaheshimisha pia na utumishi wetu.
Amina. Mungu akubariki sana. Nafurahi kwanza kukutana na wewe, lakini pia asante kwa machache ambayo tumeongea. Naamini tutapata wakati mwingine ambao tutawatembelea na tutaongea mengi. Mungu akubariki sana.